Watu wanavyopiga kelele, lakini kazi iliyobaki sasa ni kudhihirisha tu kweli. Na mimi nimewambia jamani, mnaonitumia vipimo, mnaopata mawazo kutoka kwa T.R.Msigwa, msiseme sauti zenu, msioneshe sura zenu, kwa sababu wenyewe wameshatunga sheria, mtu kupima sio kosa tena. Kwa hiyo pima, unitumie kipimo. Kikiwa hakina sura, hatutolaumiwa, tunatoa aibu ya mgonjwa. Tunaonesha mafanikio ya tafiti zetu. Kwa hiyo tutakuwa hawana pa kutugusa. Na T.R.Msigwa sinywi pombe, sivuti sigara, sina maskani ambao utanikuta labda unibambikie kitu, sina maskani. Kwangu ni msikitini kwangu, na msikitini sina cheo chochote na ninakimbia cheo chochote. Mimi ni muumini kama waumini wengine. Na marafiki zangu ni viongozi wale wa dini, kiasi kwamba sidhani kama kuna mushkeli yote hata kama wakitumika. Sina sehemu eti nitakwenda kwa mwanamke labda utasema Msigwa nyumba yake ndogo ni hii, hakuna, hakuna na itokuwepo. Mimi ni ofisini kwangu, na bahati nzuri kila ninapokaa kuna kachumba kadogo ka ofisi, ili mradi kuwe kuna neti tu, internet basi. Na hata kuchangia changia kuna group nayo ikifika mwezi wa pili tarehe 1 nafunga, kutakuwa hakupo. Kwa hiyo kuna kazi ngumu sana ya kumpata T.R.Msigwa. Si rahisi hivyo watu wanavyodhani. Kuna kazi kidogo, utachukua kazi kubwa sana, lakini naamini siku moja nilikuwa natoka Mbingu na kwenda Ifakara. Unajua mvua ikipiga kipindi hicho huwezi kuamini ni barabara au ni mashamba. Na kagari kangu mimi kadogo Kanadia. Watu wakasema T.R.Msigwa utakwama. Nikamwambia haiwezekani mimi kukwama. Kwa nini bwana? Nikamwambia kwa sababu Mungu si binadamu wala si mndamba wala si mgunya wala si mzaramu. Mungu ni Mungu. Nikamwambia watu tuliwasaidia, hata watoto wadogo wakiona gari wanashangilia kwa furaha. Kwa nini nikwame? Na saa 11 nikawa Ifakara, marori ya ndizi, marori sio ya mpunga, matrekta yamekwama, lakini mimi nilipita paka Ifakara. Sikukwama kwa sababu ninafanya mema zaidi kuliko maovu na ninajikagua, sidhani.